Ni bendi iliyosheheni vipaji, ala za kila aina zinaoana utunzi uliokwenda shule, nazo sauti zitakutoa malaika. Ladha ya muziki huu watakuhadithia wageni pembeni wanaoliwaza tena kwa kipole, au pengine hawatahitaji kuhadithia. Tazama tabasamu zao.
Hii kazi nilianza nikiwa, yani tu ni gift nilizaliwa nayo, but ilianza kutokea hapo nikiwa primo pale hapo swajua primo, ukiwa kwa daro wapiga piga.
Kikumbuka nimeanza 203, but nimekuwa kazi professional kuanzia 209.
Kwa sanaa yetu tunalenga watu wanasikiza mziki, lakini wale watu ambao wanatuita ni kama corporates, kampuni, na kama uko na harusi, kama uko na matanga pia.
Kundi hili kwa jina African Kule Band lilianzishwa miaka miwili iliyopita kwa madhumuni ya kuchuma riziki kwa vijana hawa. Kutokana na bendi hii, sasa wanasema muziki huu umewapa nafasi ya kujikimu kiuchumi na pia kujitambua kwenye jamii.
Hii ni kazi yangu, sina kazi ingine. Hii hapa ndio ninachukulia, ninatengeneza rent.
Kuna bibi na familia, so hii kazi inalipa, nawalisha, so nawafanyia anything about this job.
So haingekuwa inalipa tungetafuta kazi ingine.
Na kama kawaida, kila kazi na madhila yake.
Ukikuja kazi kuna brokers au wana slice a portion of your salaries, wanaenda nayo irregardless of the fact that hawafanyi kazi yeyote.
Saa ingine wacheza wapata nani promoter ameenda na pesa.
Ushauri kwa vijana chipukizi ni upi?
Hakuna kuharakisha, kidogo kidogo na learn. So ukiwa na hiyo passion itakusaidia, but ukiwa umesoma shule nayo itakusaidia zaidi sana.
Wasanii hawa wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Vijana na Sanaa kubuni mbinu mwafaka za kuwasaidia vijana kukuza talanta mbalimbali ikiwemo muziki kwa lengo la kuimarisha sekta ya sanaa nchini. Muziki ni sanaa, muziki ni mliwazo, muziki ni chombo cha ushauri, muziki pia ni kazi. Geoffrey Nyongesa, NTV, makala ya Jasho Langu.